Karibu sana popote pale ulipoungana nasi moja kwa moja. Sasa tunazo taarifa mbalimbali na mwenyekiti wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, anazungumzia mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji, amethibitisha kwamba kiungo na nahodha wa zamani wa klabu hiyo Jonas Gerard Mkude hataondoka klabuni hapo. Karibu sana popote pale, nikufahamishe kinaga ubaga kwa undani katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani zaidi kuhusiana na taarifa hii uweze kufahamu imekuwaje. Najua utakuwa unakumbuka kwamba Jonas Gerard Mkude aliingia kwenye headlines Tanzania kuhusiana na kuondoka kwake hapa nchini Tanzania kwenda kujiunga na klabu ya TPD Mazembe Englebert. Hii ilikuwa ni deal ambayo ilitangazwa mapema kabisa mwezi Mei pale mwanzoni, ambako ilitajwa kwamba TPD Mazembe wanamhitaji na mpaka sasa pia wanaonekana kuweza kumuhitaji. Lakini Mohamed Dewji kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram aliwashusha pressure mashabiki na wanachama wa klabu hiyo kuwa kiungo huyo ataendelea kuwamo pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni miongoni mwa wachezaji waandamizi ambaye anatimiza miaka takribani 10 na hivi zaidi ya 10 wakati akiwa pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na kuhitajika kwake na klabu ya TPD Mazembe ilikuwa kwenye headlines pia za sports ama za michezo hapa nchini, na ilizungumzwa sana na baadhi ya watu pia ni kama walianza kutia baraka kwamba aende tu akacheze kwa maana kwamba soka la kulipwa kuweza kubadilisha pia au kupata changamoto, lakini Mohamed Dewji ni kama amesema stop kwenye hilo, kwa sababu sasa inaonekana hawezi tena kuondoka Mkude. Mohamed Dewji alituma ujumbe huo ulioambatana na picha akiwa na Mkude wakiwa wamepeana mikono. Moja kati ya picha pia ambayo imekuwa gumzo zaidi pia kwenye mtandao wa kijamii mara baada ya Mohamed Dewji kuweza kuweka ama kuiposti, na huku pia akidhihirisha kwamba hakuna kuondoka ama hataondoka Mohamed Dewji, Jonas Gerard Mkude na Mohamed Dewji ambaye yeye ni kama mwenyekiti ama ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pale Simba na mamlaka ya kuzungumzia na kuliongelea hilo, ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kuzungumzwa zaidi kwa wiki nzima, na najua umekuwa na weekend nzuri na hope uko vizuri pia kuhusiana na wiki hii imeanza vizuri. Kwa hiyo mara baada ya Mohamed Dewji kuposti hiyo picha wakiwa wanapeana hiyo mikono, taarifa hiyo pia ilizima uvumi wa Mkude ambaye alikuwa anakaribia kuondoka klabuni hapo, huku baadhi ya vyombo vya habari vikiwa vina ama vikidai kiungo huyo ambaye siku za hivi karibuni mambo ya alikaribia pia kuelekea katika klabu ya Young Africans ambao pia wanaonyesha nia ya kuweza kumhitaji, licha ya kwamba status kubwa ilikuwa dhidi ya TPD Mazembe Englebert, licha ya kwamba Simba kutamka kwamba itafanya usajili wa nguvu, lakini mabingwa hao wa ligi kuu Tanzania bara mara mbili mfululizo bado hawajaweka wazi wachezaji watakao waacha na ambao wameongezea mkataba ni wachache kati ya wale tunaowafahamu. Kwa hiyo hatujajua kwa kiasi gani watakaosalia watakuwa kina nani. Kwa hiyo hilo pia limeendelea kuweka katika wasiwasi mkubwa zaidi wa kuweza kujua nani anabaki, nani anaondoka. Lakini pia hili la Jonas Gerard Mkude nadhani limeweza kuzimwa sasa na Mohamed Dewji mara baada ya kuweza kulizungumza. Nadhani imekuwa dhahiri sasa kwamba mambo yanaweza kaenda kama ambavyo yalipangwa kwa mujibu na kwa utaratibu pia namna ambavyo umekuwa. Ikumbukwe Mkude amekuwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa muda mrefu, ni miongoni mwa wachezaji waandamizi. Nadhani pia hii anaweza akamalizia karia yake kwenye kucheza soka katika klabu hiyo ya Simba, kama wachezaji akamata staafu atabakia kuendelea kuwa katika klabu ya Simba, na hii ni moja kati ya pia vitu ambavyo unaweza ukaviona kwa kiasi kikubwa, na haya ni moja kati ya mambo pia ambayo yanaendelea kuwemo. Lakini pia ujio wa kocha Sven umekuja na Mkude mpya, sio tena yule Mkude Mluguru wa Morogoro aliyekulia Kinondoni, bali ni sura ya Mkude ila nafsi ni kama ya Frank Lampard hivi. Baadhi ya watu wanasema ameingia na amekaa kwenye uwepo huo. Mkude kwenye mechi mbili za ya mkoani, ilikuwa ni ile Alliance pamoja na Mbao, alipewa majukumu mapya kabisa. Alipewa kazi dhidi ya Mbao, jukumu zaidi la kushambulia na kuvunja mashambulizi eneo la juu, huku Shaibubu akiwa chini yake, kitu ambacho pia kwa kiasi kikubwa akicheza michezo mikubwa huwezi kuliona hili. Lakini dhidi ya Alliance alicheza eneo lake zaidi kama central midfielder, akafanya kazi ya kukaba, yani breaking up play, Akamudu vizuri pia. Ongezeko lilikuwa ni utulivu zaidi kutokana na maeneo hatari zaidi. Na najaribu kukumbusha kidogo kuhusiana na ambacho alikifanya Mkude, kubadilika kutoka kwenye matakwa ya kimfumo. Mawingi wa Simba, ma wingers wa Simba ni kama wide forwards, washambuliaji wa pembeni wale ambao viungo washambuliaji, yani attacking midfielders, wakitumika zaidi kama wachezeshaji advanced players au mastriker wa pili ambao wanatumika mara baada ya Kagere pamoja na John Raphael Bocco. Lakini pia hii pattern inamlazimu pia kocha amfanye Mkude awe mpya zaidi na ili kujitambua pia kwa nafasi yake, yani position awareness. Hapa unamfanya Mkude asogee zaidi kwenye eneo la hatari, yani kwenye positioning pale ambako utakuwa unamhitaji, unataka kumuona akiwa amesimama kwenye nafasi, mara zote lazima umkute kwa sababu anacheza kwenye nafasi yake. Lakini zamani Mkude alikuwa zaidi mtu wa nje ya box. Bila Simba wanacheza mchezo wa nafasi na inamlazimu pia mara nyingine asogee ndani ya box kushiriki mchezo, na ndio maana akawa anafunga ama akawa anafunga zaidi, tofauti na sasa hivi akifunga ni jambo la ziada sana, lakini kufunga kwake kumekuwa ni tabu kwa sababu mtu anacheza shimoni unamkuta kama namba 4 kuja kukaba, kwa hiyo inakuwa ni shughuli zaidi. Lakini pia Mkude anaweza kufanya kama Lampard alifanya ndani ya Chelsea, moja kati ya viungo waliofunga mabao mengi zaidi kupitia game plan ya space exploration, na kazi ya Mkude tu ni kuongeza ubunifu na kuingia kwenye pattern fulani ya tofauti ambayo mwalimu ameileta. Ukimwangalia Mbelgiji Sven amekuja na plan ya tofauti. Actually Simba imebadilika sana sasa na ule mchezo wake ambao ulikuwa umezoeleka. Ili Mkude awe huru, unamhitaji Shaiboub kwenye ubora wake au Mzamiru Yassin, mchezo unaotaka triangle play ambapo akitoka Mkude lazima Shaiboub abaki kufanya coverage. Nadhani tumeanza pia kuona dhidi ya mechi kadhaa ambazo walishacheza kabla ya ligi kuweza kusimama, na sasa hivi pia tunarejea tena kuiona ile ladha ambayo ulikuwa unaiona. Kocha anacheza kizungu sana. Kocha anahitaji mchezo wa akili. Bila shaka Mkude anajitengeneza kama Lampard mpya ndani ya Tanzania, na hii ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho sote tunakishuhudia na kuweza kukiona kwa kiasi kikubwa kwa upande wa Jonas Gerard Mkude ambaye anakuja. Mkude amedumu Simba kwa muda mrefu zaidi na ni miongoni mwa wachezaji waandamizi akiambatana na kina Saidi Hamisi Ndemla, unaweza ukaliona hilo pia kwa kiasi kikubwa, na baadhi ya wachezaji wengine pia ambao unaweza ukawaona. Simba wamemkuza, wamemtengeneza na mara zote pia amekuja kuwa ndio tunda kwa kiasi kikubwa ambaye anategemewa sasa hivi kwenye eneo la ukabaji. Huwezi ukazungumza kuhusiana na viungo wakabaji wazawa ukamzungumza, sio utaanza kumzungumzia nani ukaacha kumzungumzia Jonas Gerard Mkude ambaye ni miongoni mwa wachezaji, licha ya kwamba alikuwa anatajwa kuwa na nidhamu mbovu, licha ya kwamba hiyo lakini yote ameendelea kusalia kwamba yuko vizuri na bado ni mchezaji ambaye ni muhimu kwa upande wa Simba na hata timu nyingine iwayo yoyote ile. Lazima ukimwambia ama ukizungumza kuhusiana na Mkude. Alishakuulizwa pia hata Papi ambaye anacheza kwenye position kama zinazoendana hivi, akamzungumzia Mkude. Anaweza kucheza kwenye namba 10, anaweza kucheza namba 8, anaweza kucheza namba 6. Ukiangalia mara nyingi anarudi kuja kukaba vizuri, lakini anahitaji kupata namba 6 ili acheze namba 8 yenye akili na nguvu zaidi. Hiyo ndo imekuwa ushauri mkubwa wa baadhi ya watu ambao wanalijua soka na kulifuatilia ulimwenguni kote kwa kiasi kikubwa. Taarifa sasa kuhusu kuondoka niseme imekoma, kwa maana kwamba zile sijui anatetesi Mazembe anamtaka kwa sasa ni moja ya taarifa ambayo niseme imefikia mwisho mara baada ya boss Mohamed Dewji kuweza kudhibitisha kuhusiana na uwezekano wa kile ambacho angeweza akakifanya. Na ukiangalia miaka 10 ya Mkude kuwepo Simba, kwa maana kwamba tangu ameanza kucheza ndani ya kikosi cha Simba cha sasa, kuna mchezaji mmoja tu ambaye pengine ndiye anayefahamu kwa undani zaidi historia na heshima ya klabu hiyo kuliko mchezaji mwingine, ndio Jonas Gerard Mkude ambaye ndiye mchezaji aliyedumu kwenye kikosi cha Simba kwa muda mrefu zaidi ukilinganisha na wachezaji wengine. Mkude yupo Simba kwa miaka 10 sasa. Ni nadra sana wachezaji wa Tanzania kudumu kwenye klabu moja kwa muda mrefu. Lakini historia ya Mkude ya klabu Simba inaanzia wakati akicheza kwenye timu ya vijana, wakati huo ama ikinolewa na Seleman Matola, mkongo mwingine aliyecheza Simba kwa mafanikio.
Sasa akiwa kocha msaidizi wa wekundu hao wa Msimbazi Simba akimsaidia mwalimu, namzungumzia Sven Vandenbroeck. Ni Matola aliyebaki na ama aliyebaini kipaji cha Mkude na kumjumuisha moja kwa moja kwenye kikosi chake cha vijana wa Simba na baadaye kumpeleka kikosi cha kwanza. Kumbuka, namnukuu hapa Matola anasema, nakumbuka nilimuona Jonas Gerard Mkude kwa mara ya kwanza kwenye mashindano ya Rolling Stone yaliyofanyika Arusha, nikiwa mimi na Patrick Rweyemamu, meneja wa sasa wa Simba. Tuliona mchezaji mwenye uwezo mkubwa ambaye angeweza kuisaidia kwenye mashindano ya vijana, hivyo tulimchukua na kuungana naye kwenye timu yetu ya Simba B. Tulifurahi, alikuwa ni mchezaji muhimu kwenye timu yetu na alisaidia sana pia. Tuliishi naye kwenye timu hiyo ya vijana kwa miaka 3 kabla ya kupandishwa timu ya wakubwa. Na kumbuka kocha Patrick Phiri ndiye aliyemchukua baadaye. Kocha Phiri aliondoka, timu ikawa haina kocha, ikabidi mimi nichukue kutoka timu ya vijana nikaenda kuisaidia timu ya wakubwa kwa muda. Hivyo tukakutana na tena na Mkude ambaye mimi nilimlea huku chini. Tangu alipopandishwa alikuwa bado hajaanza kucheza. Mimi ndio nilikuwa mwalimu wa kwanza kumpa nafasi Mkude kwenye timu ya wakubwa. Ilikuwa Simba dhidi ya Moro United baada ya Mwinyi Kazimoto kuumia. Alivyoingia alionyesha uwezo mkubwa sana, na hapo ndipo ilianza safari ya Mkude kuchukua nafasi kwenye timu ya wakubwa, na hadi leo juhudi na uwezo ndio vinamfanya pia adumu hadi leo. Amekuwa mchezaji muhimu ambaye kacheza kwa muda mrefu katika kipindi hiki kwa upande wa Simba, na hata kila kocha aliyekuja kwenye historia, na anakumbuka, hii inakukumbusha vizuri, mara baada ya Matola kila kocha aliyekuja hakuna kocha ambaye alishawahi kuacha kumtumia Jonas Gerard Mkude, na ndio maana hata alikuwa captain. Nakumbuka ilikuwa ni msimu sijui wa kocha gani kipindi kile wakati akiwa captain. Omoga amemtumia kama captain, nakumbuka vizuri kwa sababu captain amekuja kuvua kwa Boko mara baada ya kuja makocha kadhaa hapa ambao amemtumia. Kwa wakati wa Omogo pia amevaa kitambaa cha captain na alikuwa kiongozi, na mpaka sasa mimi naona ana deserve. So kwamba Boko ha deserve, lakini naona anastahili kuwa nacho kitambaa. Hiyo heshima ya miaka 10 ambayo amedumu pale Simba, nadhani bado anastahili kuweza kuvaa kitambaa cha unahodha ama kiongozi uwanjani ama kocha uwanjani. Hili pia ni moja kati ya vitu ambavyo vimesababisha leo ni mtazame Mkude mara baada ya Mohamed Dewji kuweza kuweka bayana kuhusiana na uwepo na kuendelea kusalia kwake katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Kevin Novat, natia nukta kibabe hapo na time ya kuweza kuhakikisha kwamba unaniandikia maoni yako, jiandikishe hapo alafu mimi nione namna gani ya kuweza kupita na maoni yako mara baada ya kuweza kuchangia taarifa hii kuhusiana na Jonas Gerard Mkude kwamba hataondoka tena, lakini pia nikakupa historia kidogo kuhusiana na uwepo wake katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa miaka 10 tangu kupandishwa pale Simba kubwa katika kicheza Simba B Rolling Stone mashindano. Selemani Matola anampa nafasi ya kipekee na hii inampeleka katika hatua kubwa zaidi. Endelea kuwa nasi, hii ni Dream Online TV.